فخر المشارق والمغارب أحمد، فخر المشارق والمغارب أحمد، هو قدوتي وله المناقب تشهد، هو خاتم للأنبياء تعطرت في ذكره الأنفاس ذاك محمد. من ذا سأقصد، من ذا سأقصد غيره كوسيلة أو أسوة بين الخلائق تقصد، أو أبتغي مثلا سواه وأقتدي وبه الفضائل كلها تتجسد. هو أول، هو أول قبل الملائك والثرى، هو كوكب، هو آية، هو فرقد. ذاك الشفيع، ذاك الشفيع إذا الجحيم تأججت، إذ لا مناص ونارها تتوقد. يوم المعاد، يوم المعاد إذا سئلت فمن ترى فوق اللسان سوى الحبيب يردد. كل الشهود لو ذكرت ستختفي، ومحمد دون الشهود مخلد. من ذا على خلق عظيم غيره، من ذا على خلق عظيم غيره، فالكل مشبوهون وهو مؤكد. صلوا عليه وسلموا. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. معاشر المسلمين, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala, pamoja na kumpelekea wingi wa sala na salamu mbora wa viumbe, kipenzi cha Mola tuliyemkusudia na tuliyemkusanyikia, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kutuonesha sharaf na fadhla na manzila ya bwana mkubwa kama huyu, mmoja katika yale mambo akaweza kuchukua mithaq kwa manabii, akaweza kuwachukulisha manabii wote ahadi, lau atakuja mtume ambaye kwamba amekuja kusadikisha yale muliyokuja nayo nyinyi, hamna budi nyinyi kusarenda na kumwamini na kumnusuru mtume kama huyu. Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, kumbukeni Allah subhanahu wa ta'ala alipochukua ahdi kwa manabii, lama ataitukum min kitabin wa hikma, baada ya kuwapatia kitabu na hikma, thumma jaakum rasulun, kisha awajilie nyinyi mjumbe, musaddiqun lima ma'akum, mwenye kuyasadikisha yale muliyokuja nayo nyinyi, la tu'minunna bihi wala tansurunna, ni juu yenu kumwamini na ni juu yenu kumnusuru. Aaqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri. Allah subhanahu wa ta'ala akawauliza manabii, je, mumelikiri hili na muko tayari kufuata maagizo yangu? Manabii wakamwambia Allah, aqrarna, tumekubali, tumelikiri. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha utukufu, sharaf.
Na manzila na fadla ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam sio juu yetu sisi, bali mpaka juu ya manabii wenzake akaweza kuwachukulisha mithaq. Mtume kama huyu kwa sharafu aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala na manzila na fadla, ikawa ni bakhti yetu sisi watu wake, tukawa ni umma wa mwisho kuletwa katika ulimwengu kama hunu, lakini ndiyo umma wa kwanza utakaotangulia ndani ya pepo. Anapokea al-Imamu al-Bukhari katika kitabu al-Wudhu na al-Imamu Muslim katika kitabu al-Jum'a, akipokea kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, nahnu al-akhiruna as-sabiquna yawm al-qiyama, sisi ndio wa mwisho lakini ni wa mwanzo siku ya kiyama tutakaotangulia. Nini maana ya alhadith? Nahnu al-akhiruna, yani sisi ni akhirul umami khalqa, ni umma wa mwisho kuumbwa na kuletwa katika huu ulimwengu, lakini ni awwalul umami dukhula aljannati yawma alqiyama, ni umma wa kwanza utakaotiwa ndani ya pepo siku ya kiyama. Kwa hiyo hii ni sharaf na ni fadla aliyopewa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, jambo ambalo kwamba liliwalizangoa baadhi ya manabii. Mtume alayhi salatu wassalam kuonesha ile sharaf na manzila na fadla aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuwa kila mitume walitumwa kwa watu hasa na kwa maeneo hasa, isipokuwa Mtume alayhi salatu wassalam alitumwa kwa watu wote, na ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Furqan aya ya 51 akasema, walau shi'na laba'athna fi kulli qaryatin nadhira, lau sisi twataka tungelitumiliza katika kila kitongoji muonyaji, lakini anapopatikana mtumi anatosheleza vitongoji vyote na umma wote na ulimwengu wote. Hii ni ndiyo tofauti baina ya mtumi na mitume wengine, sharaf, manzila na fadhila aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali bakhti kubwa zaidi ambayo kwamba ameipata Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na kuipata sisi ummati wake, bakhti ambayo kwamba haikupatwa na mitume wengine wote ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampatia tunu ya watu 70,000 kuingia ndani ya pepo bila hisabin wala adhab. Allah subhanahu wa ta'ala wahabahu 70,000 min ummatihi yadkhuluna aljannata bila hisabin wala adhabin, wujuhuhum kalqamari laylatal badri la yadkhulu awwaluhum hatta yadkhula akhiruhum walaysa hadha li ahadin ghayrahu. Bakhti hii ni hakuipata mwingine yoyote isipokuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu atamtunuku katika ummati wake watu 70,000 watakaoingia katika ya pepo bila ya hisab wala ya adhab. Nyuso zao zitakuwa ni mfano wa mwezi kamili, kalqamari lailatal badri, usiku ule wa mwezi kamili namna unavyong'ara. Haingii wa kwanza wao mpaka wa mwisho wao waingie, kwa maana wataingia wote kwa pamoja. Na bakhti hii hakuipata mwingine isipokuwa ni nani? Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Mtumi huyu aliyopata sharaf hizi na manzila haya hakujitukua wala hakujibeba wala hakujiona, bali alikuwa ni wa mwanzo wa kutusikitikia na kutuonea huruma Na kutuombea, bali na kutulilia. Anapokea al-Imamu Muslim kutoka kwa Sayyidina Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, asema tala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qawla Ibrahim, Mtume alayhi salatu wasalam alilisoma neno la Ibrahim. Neno gani? Aya ya 36 katika suratu Ibrahim, Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nasi faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ya Rabb innahunna adlalna kathiran minan nas, hawa wamepoteza watu wengi. Faman tabi'ani fa innahu minni, atakayenifuata ni katika mimi. Waman asani fa innaka ghafurur rahim, ya Rabbi, atakayeniasi wewe ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Asema thumma tala qaula Isa alayhi salam, kisha akasoma neno la Sayyidina Isa alayhi salam katika suratul Maida aya ya 18, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya Rabbi, ukiwaadhibu ni waja wako, una haki ya kuwafanya chochote. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Baada ya mtumi kusoma aya mbili kama hizi, alinyanyua mikono yake akasema, ummati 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 ummati. Kisha mtume alayhi salatu wassalam akaangua kilio, akawa analia sana. Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza Jibril akamwambia, idhhab ila Muhammad wa qul lahu inna sanurdhika fi ummatika wala nasuuk, nenda kamwambie hakika yetu sisi Muhammad tutakuridhisha kwa umma wako, wala hatutakuudhi wala hatutakukosea. Huyu ndiye Rasulullah sallallahu alayhi wasallama aliyetuhurumia, akatusikitikia, akatuombea, akatulilia. Mimi na wewe tumefanya lipi ambalo kwamba nileje kumfurahisha Rasulullah? Mimi na wewe tumefanya lipi la kumridhisha, bali la kujifakhirisha nalo Rasulullah sallallahu alayhi wasallama?